Wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine, mtazamaji wangu, sasa hivi mambo yanaendelea kuchipuka katika taifa hili la Kenya, ambapo Rigathi Gachagua ameonekana kuleak more information concerning what is happening in President Ruto's regime, ambapo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ametishia kufanya mambo kadhaa na kufichua yale ambayo yanaendelea katika serikali ya Rais William Samoei Ruto. Kikubwa zaidi, asubuhi ya leo ameweza kutoka wazi wazi na kuzungumzia suala hili nzima kuhusiana na the impeachment ambayo iliweza kufanywa kwenye bunge la kitaifa pamoja na seneti hapa nchini Kenya. Na zaidi ya yote, sasa hivi Rigathi Gachagua has leaked a very very sensitive information concerning his impeachment iliyofanywa zaidi ya mwaka mmoja ama miezi kadhaa iliyopita hapa nchini Kenya, huko akisema impeachment ambayo iliweza kufanywa kuhusiana naye ni kwa sababu aliweza kupinga Rais Ruto, na baadaye there was a drafted document bill that was given to Mutuse, mbunge wa Kibwezi, ili kuhakikisha kwamba wanamuimpeach. Na zaidi ya yote, for this deal to be successful, rais aliweza kuwapa wabunge zaidi ya shilingi 800,000 na maseneta kuwapa 10 billion ili kuweza kuvote yes for the impeachment motion. Nikinukuu, "I was not impeached." Hayo ni matamshi ya Rigathi Gachagua. "Nilifanyiwa coup through bribery. MPs na senators were paid and instructed by Ruto. They accepted because pia mifuko yao imekauka, hawangewacha pesa hizo." Mwisho wa nukuu. Mtazamaji wangu, ni taarifa ambazo sasa hivi zinaonekana kuleak na zinaonekana kuchukua mkondo mwingine mpya ama mkondo mwingine wa kisiasa concerning the impeachment of Rigathi Gachagua that happened in some months ago, jambo ambalo liliweza kusababisha the impeachment of this man by the name Rigathi Gachagua. And after the impeachment, tumeweza kuona another wave in politics, especially in the Republic of Kenya, ambapo Gachagua ameonekana kufichua siri nyingi sana za serikali, jambo ambalo iwapo Rais Ruto angalijua hangalitenda, angesubiri miaka 5 itamatike ndiposa aamue kufanya uamuzi mwingine wa kisiasa ama wasuluhishe suala hili ndani ya State House ama ndani ya ikulu ya State House. Remember, iwapo umeweza kufuatilia Rigathi Gachagua, matamshi yake katika vyombo vya habari kwenye runinga za kitaifa hapa nchini Kenya na matamshi ambayo amekuwa akiyatoa akiwa nchini Marekani yanaonekana ni mambo ambayo huenda yakawa ni ya ukweli, na siku zote rafiki yako ndiye adui yako. Na zaidi ya yote, iwapo una rafiki wa karibu sana, ile siku mtakosana, believe me not, atakuwa anatoa maneno na information concerning you ambayo ni ya ukweli. And that is why you are seeing Rigathi Gachagua leaking a lot of sensitive information concerning President Ruto. Na tuwezi tukayapuuza maneno ya Rigathi Gachagua. Kwa mfano, Gachagua akiwa nchini Marekani, kuna matamshi ambayo aliweza kuyazungumzia na kusema ya kwamba Rais William Ruto ni terrorist mkuu ama ni terrorist mkubwa katika taifa hili la Kenya, ambapo Rigathi Gachagua aliambia ama Wakenya ambao wanaishi nchini Marekani, rais aliweza kufanya kikao na viongozi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera, ambapo ilikuwa ni usiku wa manane, whereby they discussed business issues, jambo ambalo lilionekana kupeana vitisho, yani insecurity to the Republic of Kenya, jambo ambalo hadi leo hii Wakenya wanajiuliza, how come the president is having a very close communication with the Al-Shabaab? Inakuwaje rais anafanya vikao na viongozi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera? Meaning the president has a very good link and a very good communication with this Al-Shabaab from Somali. Zaidi ya hapo, Gachagua aliweza kuthibitisha swala hili na kupeana evidence, ambapo alisema ya kwamba rais baada ya 5 chiefs in Mandera County being abducted, kuna 5 chiefs ambao waliweza kuwa abducted katika kaunti ya Mandera na kundi la uhalifu la Al-Shabaab na kusafirishwa hadi nchini Somali. Baada ya siku, rais alionekana kuhakikishia Wakenya ya kwamba angezungumza na vikosi hivi. There were going to be a communication between Somali and Kenya so that those 5 chiefs could be released. And of course, at the end of the day, machifu hawa watano waliweza kuachiliwa huru. Jambo ambalo Rigathi Gachagua alisema ya kwamba rais alikuwa na uhusiano wa karibu sana na viongozi hawa, na the abductions ya these 5 chiefs ilikuwa ni biashara ambavyo rais aliweza kuvitekeleza. Mambo ambayo yalionekana kuwa ni tisho kubwa sana, yalionekana kuwa na uzito fulani katika taifa hili la Kenya. And on the other side, Gachagua claimed the third issue, the third statement, ambapo alisema ya kwamba Rais William Ruto anaendelea kuwasajili na kuwapa vitambulisho wa Kenya ama wafuasi wa Al-Shabaab ama vijana wa Al-Shabaab kutoka nchi ya Somalia ambao waliopo nchini Kenya ambao ni Al-Shabaab, na sasa hivi wanaendelea kupewa vitambulisho na kusajiliwa kama Wakenya. Na zaidi ya yote, mwisho wa siku, rais anaendelea kujipanga na kujitayarisha kuwasafirisha katika mataifa mbalimbali ili kuendeleza uhalifu, jambo ambalo lilionekana kutoa a very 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 stiff tension in the Republic of Kenya. And that is why tuliweza kushuhudia Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen pamoja na naibu rais Kithure Kindiki kutangaza ya kwamba wakati wowote Rigathi Gachagua atakapowasili hapa nchini Kenya angekamatwa na kupelekwa hadi makao makuu ya DCI Kiambu na kuandikisha taarifa hizi na ripoti hizi, because this information was very sensitive concerning security issues in the Republic of Kenya. And therefore, jambo hili lilionekana kuwa ni tisho kwa Rigathi Gachagua, lakini Gachagua alitishia na kusema kwamba wakati wowote atakapojipanga kurudi nchini Kenya, he was going to announce the date, the arrival time, the flight number na wakati ambapo ataweza kuwasili katika uwanja wa JKIA na serikali basi iwe tayari kumkamata. And of course, after the arrival of Rigathi Gachagua, since then it is almost a month hatujawahi shuhudia ama hatujawahi ona Rigathi Gachagua akiwa arrested, because serikali, mtazamaji wangu, inajua kile ambacho inakifanya. Huenda wameogopa iwapo watamkamata leo hii, Gachagua will leak more information that is very sensitive, secret information that has never been leaked by this man. Na iwapo ataenda kutoa mambo haya, huenda serikali ya Kenya pamoja na rais wakajipata katika hali mbaya. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na mambo haya? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and our episodes, and let's meet in our next video.